A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq wan nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Alhamdulillah. Leo tutaanza kutabaruku kwa kusoma fani ya tajwidi kupitia katika kitabu cha Hidayatul Mustafidi. Mwenyewe amekiita Hidayatul Mustafidi fi Ahkami Tajwidi, mwongozo wa mwenye kutaka faida katika hukumu za tajwidi, ambacho mtunzi wa kitabu hiki ni Sheikh Muhammad Al-Mahmudu An-Najjari, maarufu sana, alikuwa anajulikana kwa Abu Rima. Ni mwanachuoni katika wanachuoni wa fani hii na mambo ya qiraati. Basi tutatabaruku naye kwa kusoma kile alichokiandika ambacho mwenyewe amekiita ni mwongozo wa mwenye kutaka faida katika kuzijua hukumu za tajwidi, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe mimi kutamka vile ambavyo imekusudiwa na mwandishi katika kitabu hiki, lakini pia aniwafikishe kutoa faida ambazo zimekusudiwa zipatikane faida hizo na mwandishi wa kitabu hiki, iwe ni hidaya pia kwangu mimi, lakini kwa wazazi wangu, mashehe zangu, basi na kuwataja wote, lakini tusimsahau shekhe wangu mlezi Sheikh Muhammad bin Ayub bin Khamisi Al-Kamadhi rahmatullah alayh, pia baba yangu mzazi ambaye ni shekhe wangu mlezi wangu mwalimu wangu Al-Ustadh Alhad Ibn Umar Pongwa Kawambwa, na wote waliotangulia mbele ya haki. Basi iwe kitabu hiki ni zawadi kwa haya ambayo kwamba yatakuwa yakipitiwa, iwe ni sehemu ya kuzidisha mizani katika mambo ya kheri, na sisi tupate faida na kupita katika mwendo wao. Nitasoma kwa namna nilivyokipokea kutoka kwa mashehe zangu hao niliowataja. Basi kama kutakuwa kuna makosa, hayo ni yangu mimi, lakini sio ya mwandishi wala wale walionifundisha. Nitamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie aniwafikishe katika hilo, lakini pia nataraji sana dua zenu. Katika mukadima wa kitabu hiki nitaanza ule mukadima wa pili ambao mwenyewe amekipanga kitabu hiki katika utaratibu wa maswali na majibu. Akaanza na fasulu ya kwanza katika mtindo wa kuuliza hivyo hivyo, ma huwa tajwidu, nini tajwidi? Swali la msingi kabisa, tajwidi ni kitu gani? Sasa hicho ni kichwa cha habari, ma huwa tajwidi. Swali la kwanza, ma haqiqatu tajwidi lughatan wa istilaha, ni nini hakika ya hiyo tajwidi kilugha? Wanakusudia Waarabu wenyewe wakisema neno tajwidi wamekusudia nini kwa lugha yao, wastilahan, lakini pia kimapatano ya watu wa ilmu ya tajwidi, wanaposema neno tajwidi, msamiati huu una maana gani? Basi swali la kwanza ni hilo, ma haqiqatu tajwidi, ni nini hakika ya tajwidi lughatan, kwa lugha ya Kiarabu, istilahan, na kimapatano ya wanachuoni wa elimu ya tajwidi. Jawabu, atajwidu lughatan, tajwidi kilugha ya Kiarabu wanakusudia nini? Al-itiyanu biljayidi, kufanya au kuleta kwa uzuri, kuleta kitu kwa uzuri. Kitu chochote utakachokifanya kwa uzuri, wanasema Waarabu umejawid, yani umekifanya vizuri kitu hicho. Ukisoma vizuri, basi itakuwa umefanya vizuri katika misemo. Ukivaa vizuri, umefanya vizuri katika uvaaji. Ukijenga vizuri ili mradi kufanya kitu kwa uzuri sana, Maana yake ndiyo tajwidi kwa lugha ya Kiarabu, na ndio maana hata walimu wanaposahihisha mitihani mwisho kuna baadhi ya daraja inaitwa jayyid, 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 wanaandika jayyidan jidda, maana yake nzuri, nzuri sana. Kwa hiyo tajwidi kwa lugha ya Kiarabu ni al-itiyanu bil jayyidi, kukifanya kitu kwa uzuri au kukileta kwa uzuri kitu. Wastilahan, na kwa mapatano ya watu wa hiyo ilmu ya tajwidi wenyewe wanaposema tajwidi, wao wanasema ilmun, tajwidi ni elimu, yu'rafu bihi, hujulikanwa kwa elimu hiyo, i'ta'u kulli harfin, kuipa kila herufi, haqahu, haki yake, wa mustahaqahu, na mustahaq. Haki ni nini? Ni kujitahidi kuitoa kila herufi pale ambapo Mungu ameiumba hapo itoke. Kama ni wau itoke hapo ilipokusudiwa, kama tutakavyokuja kuona mbele Mungu akitujalia. Kama ni fe itoke hapo atakapo Mwenyezi Mungu kupitia katika mdomo wetu. Kama ni re, kama ni khe, kama ni qaf, kama chochote, kuitoa herufi pale katika makhraji yake, wenyewe wanaita ndio umeipa herufi haki yake. Kwa mfano watu wengi wamezoea hii harfu ya ta, kutamka ta ta, wakati inatakiwa itoke nyuma ya meno ya juu ta. Tabaraka ta, si tabaraka, ta, te iwe na maji maji nyuma ya meno haya ndio ta. Tabarakalladhi, sawa sawa. Hiyo ndio umeipa herufi nini? Haki yake. Mustahaka, mustahiki wake ni nini? Ni kuipa sifa, kwa sababu kila herufi hizi kuna herufi zina kuna sifa za herufi, sifa za juu, sifa za chini, sifa za kupongoa, kama tutakavyokuja kuona mbele inshallah, na ni sehemu muhimu sana. Kisha minasifati, kama wa mustahaqahu minasifati walmududi. Hiyo mini hapa ni ya tafsiri, hiyo mini ni ya tafsiri. Nini mustahaq? Minasifati, nazo ni sifa zake, walmududi, na mada zake, wa ghairi dhalika, na isiyokuwa hilo, katarqiqi, kama kuleta herufi kwa wembamba, watafkhimi, na kuileta herufi kwa upana, unene au ukubwa. Kuna herufi hiyo hiyo moja, wakati mwingine inatakiwa itoke kwa tarqiqi, wakati mwingine itoke kwa tafkhimi. Mfano lamu, lamu kuna wakati inatakiwa itoke kwa wembamba, la la ilaha, la ilaha, lakini wakati mwingine inatakiwa hiyo lamu itoke kwa tafkhimi, illa Allah, Allah, Allah. Hapo lamu sasa imetoka kwa tafkhimi. Au ra, kuna wakati inatakiwa itoke nyembamba na kuna wakati inatakiwa itoke kwa unene. Mfano Bismillahir Rahmanir Rahim, hiyo kubwa, sio Bismillahir Rahmanir Rahim, ni makosa. Bismillahir Rahmanir Rahim na Bismillahir Rahmanir Rahim, hapana. Khe, kuna wakati inatakiwa itoke kwa wembamba na kuna wakati itoke kwa unene. Ho, ho, kuna kha na ho, kuna qa na qo, ni hiyo moja, qa qaf, lakini qaf. Waqala alladhina, isiwe waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, lazima hiyo qa. Wa idh qala rabbukum lilmalaika, isiwe wa idh qala, wa idh qala, itakuwa kafu imeitoa kwa wembamba, wakati hapo yatakiwa itokewe kwa unene. Hayo yote tutayapata katika kitabu chetu hiki cha Hidayatul Mustafidi ambacho chaelezea fani hii muhimu ya tajwidi. Kwa hiyo wanahwihima, na mfano wa hayo mawili. Sasa hapa tumepata hakika ya fani yetu ya tajwidi. Wengi wanadhani tajwidi ni kuisoma Qur'ani kwa utaratibu na kuitilia zile sauti zile wenyewe wanaita makamati, angham, allahni zile. Kwa mfano kusoma kwa tajwidi, wao wanajua ni ile kusoma kwa bayati, swaba, hijazi na hawande, rasti, au kwa ajam, sika, kuisoma kwa makamu mengine Kurdwi na hapana, ile ni fani nyingine inayoshughulika na makamati, na tajwidi ni jambo lingine, kwa sababu makamu hutumika pia hata katika isiyokuwa kwenye Qur'ani. Unaweza kutumia kusema kwa makamu unayoyataka, kusoma kasida kwa makamu unayoyataka. Kwa hiyo ule usomaji a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wabashiril ladhina amanu wa amilus salihat. Usomaji huo watu wanasema huyu anasoma tajwidi. Kusoma tajwidi ni elimu ambayo mtu akijua elimu hiyo atajua kuipa kila herufi haki yake na mustahaki wake. Basi hata kama hakutumia sauti hata moja, hakutumia bayati wala hakutumia hiyo hijazi wala hiyo swaba wala sika wala rasti wala ajam wala hakuweka hivi maadamu anasoma kwa kuipa kila herufi haki yake na mustahaki wake, huyo amesoma tajwidi. Sio vile tunasikia tunavyotangaziwa sasa, atakuja ustadh fulani bin fulani atatusomea Qur'ani kwa njia ya tajwidi, kwa njia ya tajwidi. Haya sio sasa tena. Mara nyingi hili uliona katika vikazi vyetu vile vya khitma, kusoma Qur'ani tukagawiwa majuzu hivi, baadaye labda tulisikia Qur'ani, sasa tutasikia Qur'ani nyingine kwa njia ya tajwidi. Ni makosa, si sawa sawa. Haya, ma ghayatu ilmi tajwidi, ni upi ukomo wa elimu ya tajwidi? Ukomo manake mwisho wa mwisho wake ilmu hii au faida yake ni nini? Na hili ni jambo la msingi sana, ndio maana kalifanya ni swali lake Sheikh Muhammad Mahmud Najjari Abu Rima amefanya swali hili ni la pili mwanzo mwanzo hapa, kwa sababu ni ndio kitu muhimu. Chochote unachokifanya lazima utizame ghaya, akiba manake mwisho, kwa maana ya faida. Jambo hili unalotaka kulifanya linakupeleka wapi? Na haya ni maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo basi wewe zingatia mwisho. Mwisho jambo lile linamalizikaje? Jambo lote utakalo kulifanya basi linamalizikaje mwisho, tizama. Akatoa maagizo, fa in kana khairan, ukiwa mwisho wa jambo utakalo kulifanya ni kheri mwisho, famwi, lipitishe, kwa maana lifanye. Wa in kana sharran, na ukiwa mwisho wake ni shari, basi lifanyaje? Fantahi, koma nalo, yani usiliendeleze, liache kabisa. Hapa Mtume swalla sallam anatuambia jambo la msingi la utendaji. Chochote unachotaka kukifanya wewe tizama mwisho. Mwisho ukiwa ni kheri, lifanye jambo hilo. Mwisho ukiwa ni shari, pia liwache jambo hilo. Pia kuna matatizo ya kujua nini kheri, nini shari. Wanadamu wengi utatizika kuhusiana na kheri na shari. Kheri ni nini? Shari ni kitu gani? Kheri ni pepo, shari ni moto. Kwa jambo ambalo ukilifanya mwisho wake utakuwa nini? Ni pepo. Basi hilo jambo ni la kheri, fanye.
Ukilifanya jambo mwisho wake ni moto, jambo hilo ni shari, liache. Sawa sawa. Kheri na shari ni pepo na moto, wala sio hivi tunavyoona. Watu wengi husema jambo kheri au shari kwa kuangalia matashi na maslahi yake yeye binafsi. Lile jambo ambalo yeye linamtilia manufaa, uliona ile jambo ni la kheri. Jambo ambalo kwamba linamtilia tabu tabu, analiona jambo hili ni la shari. Hapana, Mwenyezi Mungu anakataa sana. Fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun. Mnaweza mkachukia jambo kumbe ndio kheri yenyewe, na mnaweza mkalipenda jambo kumbe ni nini? Shari. Kule katika sura nyingine anasema wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Maana yake huwa akaomba mwanadamu kuomba shari, mwenyewe anaona anaomba nini? Kheri. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ana haraka. Kwa hiyo kheri na shari iko mwisho. Kheri ni ule mwisho wa pepo, shari ni ule mwisho wa moto. Hili ni jambo la msingi, sio yale yanayokupendeza ndio uyaone ya kheri na yale yanayokuchukiza uyaone ni shari. Fa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Kwa hiyo ndio utakuta jambo kwa nyuma ya maelezo haya watu wanakuelewa kinyume. Jambo hilo hilo huyu analiona ni kheri, jambo hilo hilo huyu analiona ni shari. Mifano mingi mimi hupenda kutoa, lakini mfano mzuri, mfano tutoe wa kisasa, ubinafsishaji. Kwa mfano nchi yetu ina sera ya kubinafsisha mashirika ya umma, kubinafsisha mashirika ya umma. Sera ya nchi yetu iko hivyo, jambo la ubinafsishaji. Na kuna nadhani kuna kitengo maalum sio au wizara maalum ya kubinafsisha kitu kama hivi, sielewi. Lakini jambo la kubinafsisha lipo. Kinachotokea katika ubinafsishaji ni nini? Mfano shirika limebinafsishwa, limekuwa sasa ni la mtu binafsi, sio la umma. Shirika lilikuwa ni la umma, sasa anapewa mtu binafsi, linatoka huko kwenye nguvu ya umma linakwenda katika nguvu na umiliki wa mtu binafsi. Huyo alolichukua hivi sasa mtu binafsi kuja na utaratibu wake. Miongoni mwa taratibu zake ni kubadilisha pia wafanyakazi, kuanzia wakurugenzi, mameneja, masupervisor, vibarua, kuja na utaratibu wake mwingine, kitu ambacho kinachopelekea wakati mwingine wale wafanyakazi waliokuwa mwanzo kufanyaje, kukosa kazi kwa ubinafsi wa huyu mtu hivi sasa, akaja na watu wengine. Sasa jambo hapa ni ubinafsishaji, jambo ni kubinafsisha, jambo ni sasa yule aliokuwa kazini kabla ya kubinafsishwa shirika na alipobinafsishwa akatolewa. Je, jambo la ubinafsishaji kwake ni kheri au ni shari? Ni shari, kwa sababu kakosa kazi. Na huyu aloingia kazini baada ya kubinafsishwa, jambo la ubinafsishaji kwake nini? Kwa hiyo haiwezekani hiyo ubinafsishaji hapo hapo ulipo ni kheri na hapo hapo nini? Hapana, haiwezekani. Hiyo ni sawa sana kusema mtu kakaa akasimama kwa wakati mmoja. Ni dhidani la yajtamiani. Dhidani ni vinyume viwili ambavyo haiwezekani vikakusanyika. Wakati huo huo ni mchana, wakati huo ni usiku, au wakati huo ni mweupe na wakati huo ni mweusi. Hujawahi kumuona mtu mrefu mfupi? Ya, unamjua Walidi? Yule Walidi mrefu mfupi yule? Haiwezekani. Kwa lazima awe ima ni mrefu tu au awe ni ubinafsishaji, ima uwe ni kheri tu au uwe ni, haiwezekani ubinafsishaji hapo hapo ulipo uwe ni kheri na hapo hapo ni shari.
Fupi tu.
Ndio maana akasema kheri ni nini? Ni pepo, shari ni. Halafu turudi katika hadithi ya Mtume swalla sallam, japokuwa sio fani yetu, lakini ndio faida za kidarasa hizi. Mtume anasema idha aradta an taf'ala amran, ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho wake. Ukitaka kufanya jambo zingatia mwisho. Kwa mwisho ule ni kheri, maana ikiwa ni pepo fanya, ikiwa ni shari acha. Umeona kipimo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakusema ukitaka kufanya jambo nitizame mimi nimefanya au sikufanya. Watu wengi sasa hivi chochote wao wanataka kuangalia Mtume kafanya au Mtume anasema tizama kheri na shari.
Hajafanya.
Likiwa jambo ni la kheri, likiwa Ikiwa jambo ni la shari, hata kama mimi wala sikukataza wala sikuamrisha, sikufanya wala sikuacha kulifanya.
Fanya. Acha sikukataza wala
Na hii ndio ilitokea katika hata kukusanywa hii Qur'ani ambayo si hapa tunaisoma elimu yake ya tajwidi. Wakati Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar alipotaka masala ya uandishi wa Qur'ani, mwenzio alifanya?
wa Qur'ani alikataa,
Alikataa. Akasema hapana, siwezi kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya wala hakuliamuru.
ndio
Sayyidina Umar alimwambiaje Sayyidina Abubakar?
fa innahu khair,
Fa innahu khair. Ndugu yangu, hili ni khairi. Kafanya Mtume, hakufanya, hili ni khairi.
kheri
Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akakifungua kifua cha nani?
cha Abubakar,
Cha Sayyidina Abubakar, akaona kuwa ni nini? Ni kheri.
kheri
Ikakusanywa Qur'ani katika kitabu kimoja na leo tunayo. Ni kheri au ni shari kuwepo Qur'ani?
kheri.
Haya ni maelezo ya msingi ambayo nimeona niyatie kupitia katika darasa yetu hii, japokuwa ya tajwidi, lakini kwa hili neno ma ghayatu ilmi tajwidi, ni nini mwisho wa elimu ya tajwidi? Ni kheri au ni shari? Sawa sawa, eh? Tutaona mbele. Anasema ghayatuhu, mwisho wake, yani mwisho kwa yule ambaye ataijua elimu hii na akaitumia, atafikia bulughun nihaya, kufikia ukomo, fi itikani lafdhil Qur'ani, katika kulitamka tamko la Qur'ani, ala ma tuluqia, juu ya vile ambavyo limepokewa tamko hilo, min alhadarati nabawiya, katika baraza ya kiutume, al-asahia, ya kiufasaha. Sawa, hili ni neno anasema mwisho wa kuijua ilmu hii na hatimaye ukaitumia, basi itakuwa umefikia kufika katika kilele na ukomo wa utamkaji wa Qur'ani kama ilivyopokewa katika baraza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam,
Je, kuisoma Qur'ani kama ilivyopokewa kutoka katika baraza ya Mtume ni kheri au ni shari?
kheri
Ni kheri. Kheri, maana utaingia peponi. Sawa sawa. Wakila, na imesemwa mwisho wa ilmu hii ghayatuhu, mwisho wake saunul lisani, ni kuchunga ulimi na kuhifadhi, anil khata'i, kutokana na makosa, fi kitabillahi ta'ala, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Hiyo ni kheri nyingine. Ukiijua tajwidi ni kwamba utakuwa unafanyaje? Ulimi wako umehifadhika na kukosea katika kutamka Qur'ani. Utakuwa unaisoma kama vile ambavyo kwamba imekuja sawa sawa pasi na makosa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo kwamba tuweze kuisoma Qur'ani kama ilivyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Umeona, sio inaondosha yale maarifa kwamba tajwidi ni ile a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Mwingine anasema huyu anasoma tajwidi kwa kuangalia sauti tu. Wakati mwingine anakosea,
Anasema
anakosea, lakini kwa sababu sauti kapatia, watu Allah. Pamoja na hiyo tunatakiwa tuwe na sauti nzuri. Mtume sallallahu ameamrisha kwamba zifanyeni vizuri sauti zenu kwa Qur'ani. Alimsifu Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa kwa kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri na kwa ufasaha, akamwambia laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umepewa zumari wewe katika zumari za watu wa Daud.
nzuri
Na siku ile ambayo Mtume alikuwa anapita nyuma ya nyumba ya Abu Musa al-Ash'ari, ikawa sahaba huyu mtukufu akisoma Qur'ani, Mtume mpaka akasimama anasikia ladha ya ile Qur'ani inayosomwa. Sawa sawa. Asubuhi akamwambia, nimepita jana, nimekusikia unavyosoma Qur'ani kwa sauti nzuri, wallahi umepewa wewe mizmar min mazamiri Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikujua kama ulikuwepo, laiti ningejua kama unanisikiliza la habartuhu tahbira, ningeichongoa sauti, ungekijasho kingekutoka wewe.
ali
Kwa hiyo hapa Mtume anatuambia nini? Pia kusoma sauti Qur'ani kwa sauti nzuri imo, hayo matajwidi hayo kwa maana ya nahma na bayati na nini imo. Kusoma Qur'ani kwa sauti mbaya haimo. Hadithi inasema zayyinu aswatakum bil Qur'ani, zayyinu aswatakum, zifanyeni vizuri sauti zenu wakati mnasoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapa. Swali la tatu, swali nalo ni la kimsingi vile vile. Ma hukmu shari'i fi ilmi tajwidi, ni ipi hukumu ya kisheria katika elimu ya tajwidi? Ma hukmu shari'i fi ilmi tajwidi, ni ipi hukumu ya kisheria katika elimu ya tajwidi? Hili nalo ni swali lingine la msingi. Dini yetu, dini ya Kiislamu, misingi yake mikubwa miwili. Wenyewe wanakwambia ad-dinu aqidatun, ad-dinu aqidatun wa sharia. Dini ni aqida na ni sheria. Aqida ni nini? Ni ndo fani ya tauhidi, ile inaitwa aqida. Sheria ndo inakusanya ndani yake ibada na muamala. Sawa sawa. Sasa tuache hilo jambo la aqida, tuzungue mwenyewe kaulizia jambo la kisheria. Kwa nini kauliza hili swali nikasema ni la msingi? Naam. Uislamu unakutaka uchunge sheria, uchunge na sheria hii wameipa wenyewe wanachuoni wa kisheria hukumu tano kwa mujibu wa kitabu na sunna za Mtume Muhammad. Kuna hukumu tano za kisheria, wana ubaiti wao wenyewe wanaipa kule katika kitabu cha Warakati, alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurrima
مع الصحيح مطلقا والفاسد من عاقد هذان أو من عابد.
fasidi au min abidi. Alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurrima ma'a sahihi hadhani
ومن مع الصحيح مطلقا والفاسد
ma'a sahihi mutlaqan wal fasid min aqidin hadhani au min abidin, kwamba hukumu ni tano.
من عاقد أو من عابد.
Ima jambo litakuwa ni wajibu au ni mandubu au ni mubaha au ni haramu au ni karaha. Yani chochote unachokifanya unatakiwa uchunge hiki kitu. Hata huku kuvaa kwangu miwani hivi hapa, mimi nimevaa miwani, ni wajibu au ni sunna au ni mubaha au ni haramu au ni makruhu. Umevaa kofia, je, kuvaa kwako kofia wewe ni nini? Ni wajibu au ni mandubu au ni mubaha au ni haramu au ni makruhu? Sawa sawa. Kula ni nini? Kusema ni nini? Hili tunalolifanya hapa, sheria inalitizama katika mlango gani? Katika moja miongoni mwa milango hii mitano. Hili ni jambo la msingi katika kila kitu. Sasa hiki jambo hili la fani ya tajwidi, kuijua elimu ya tajwidi na kutumia sheria inasema ni wajibu au ni mandubu au ni mubaha au ni haramu au ni makruhu. Tupo pamoja eh? Sasa ni jambo la msingi, ndio maana kaliweka mwenyewe ni swali la tatu katika maswali muhimu ya mwanzo. Ma hukmu shari'i fi ilmi tajwidi, ni ipi hukumu ya kisheria kuhusiana na elimu ya tajwidi? Kujua tajwidi ni nini katika moja ya hukumu tano za kisheria. Anasema at-tajwidu, tajwidi fani hii, la khilafa, hakuna tofauti kwa mwanachuoni yoyote au hakuna makindano baina ya wanachuoni miongoni mwa wanachuoni, fi annahu fardhu kifaya, katika kwambayo ni fardhi ya kutoshelezana. Ni fardhi, ni wajibu, manake ni lazima wa kutoshelezana, kwamba akijua mmoja katika watu wa kijamii, basi wengine hawana dhambi, ikiwemo Hapa mtaani kwetu mtu mmoja anaijua vizuri, tukiitaka twenda kwake, basi wengine kwa kutojua hawana dhambi.
Hawana dhambi.
Lakini cha ajabu anasema wal amalu bihi, kuitumia. Sasa kutumia ni kufanyaje? Huko kuipa kila herufi haki yake na mustahaki wake, kwamba unasoma unaangalia nini haki ya alifu na nini istihaki ya harufu alifu, kujua huko na kutumia. Sasa alifu itoke wapi na ina haki ipi na ina istihikaki gani? Anasema jambo hilo ni fardhu aini, ni lazima ya kila mmoja, ni wajibu wa kila mtu anatakiwa asome tajwidi.
Mmoja
Maana yake ama kujua sio lazima kila mmoja, lakini kutumia.
ni lazima kila mmoja.
Sasa hapa hiki cha pili kina meza cha kwanza. Kiufupi ni kwamba kutumia tajwidi ni lazima. Sawa sawa, kutumia tajwidi ni lazima. Vipi utaweza kutumia tajwidi kama hujaisoma? Labda katika msingi huu, mfano mimi binafsi, mimi niliweza kusoma kwa tajwidi kabla ya kuijua elimu ya tajwidi, na hili nini? Ni kutokana na ule mwanzo mzuri wa mzee wangu Ustadh Alhadi bin Umar katika kunisomesha Qur'ani. Kama unavyojua zamani watu walikuwa wakisomeshwa Qur'ani kwa kuimbishwa, Bismillahir Rahmanir Rahim, na mimi nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kanisomesha hivyo, hakunisomesha Alhamdulillahi Rabbil, dali kaitoa inapotekana, alhamdu da nyuma ya meno yake, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, na mimi nasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akaniibisha Arrahmanir Rahim, na mimi nikasema Arrahmanir Rahim, sikusema, akusema Arrahmani. Kwa nikaweza kuitamka ile tajwidi bila ya kujua kwamba hapa ndio kuna tarqiqi na hapa ndio kuna tafkhim, lakini ukinisikia utasema huyu anajua tajwidi huyu, kasomeshwa. Ghairi, unaona, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kavuta mada kiasi kinachotakikana na mimi nikasoma hivyo. Haya, sura ya pili, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul a'udhu birabbin nas. Hakusema qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Hakusema hivyo, kanisomesha vitu vyote. Qul a'udhu birabbin nas, kakaa katika nuni yenye shadda, wa ghunna mima thumma nunan shudida wasammi kulla harfa ghunnatin bada. Kambe hapa lazima ukaze sana na ulete ghunna. Qul a'udhu birabbin nas, asema hiyo ni lazima, kanisomesha hivyo na nikawa nikisema qul a'udhu birabbin nas, ananipiga mpaka nikae birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril akusema min sharril waswas, min sharril waswasil khannas, mi akusema min sharri. Baadaye ndo nikaja kujua kwamba hapa katika mi kuna ikfa na maana yake ni fulani, kama tutakavyokuja kuona huko mbele inshallah. Kwa hakika hukumu ya fani hii ni wanasema hakuna tofauti ya mwanachuoni yoyote kwamba hii ni fardhi kifaya, lakini kuitumia ni fardhi ya lazima ala kulli muslimin wa muslima, juu ya kila muislamu mume na muislamu mke, minal mukallafina, katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kukalifishwa na sheria. Mtu ambaye aliyobaleghe, manake akisoma Qur'ani pasi na tajwidi anapata madhambi.
Lazima asome Qur'ani kwa tajwidi. Inshallah huu ni mukaddima wa darsa hii ya kwanza, tutaishi hapa. Inshallah baadaye tutaendelea katika fasuli yetu ya pili kama atakavyotuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.